Na ndugu zangu, niseme hii ni challenge kwa benki hii pamoja na benki nyingine. Watanzania wanalia na viwango vya riba za mikopo, na mara nyingi kila napata fursa ya kuweza kuzungumza na taasisi hizi huwa siachi kulizungumza hilo. Watanzania wanasema tuone haja na umuhimu wa kuweza kupunguza riba za mikopo ili wananchi waweze kupunguziwa mzigo mkubwa pale wanapokopa na kufanya marejesho. Wanasema hivyo viwango vya asilimia sijui 16, asilimia sijui 20 na ngapi, wakati mwingine kutegemeana na aina ya mikopo, sio rafiki kwao. Na mwaka jana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa jijini Mwanza kwenye viwanja vya Nyamagana alitoa wito kwa taasisi za kifedha wakiratibiwa na Benki Kuu ya Tanzania BOT kuona umuhimu wa kuweza kushusha interest rate ili kuweza kuwaletea unafuu wananchi ambao wanategemea taasisi hizi kuweza kujikwamua na lindi la umaskini au kuweza kukuza mitaji yao au uwezo wa kifedha pale wanapokuwa wanahitaji kufanya hivyo. Nami niungane na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kuendelea kusisitiza na kuziomba taasisi za kifedha ikiwemo Tanzania Commercial Bank, mabenki mengine yote kuona umuhimu wa kuweza kufanya adjustment na hatimaye twende chini kidogo. Na kwa kuona hivyo nafikiri mnaweza mkaona watu wengi wanaweza wakawakimbilieni na hivyo kuingia kwenye ushindani mzuri.
Benki hii imekuwa ikitoa mikopo mbalimbali kwa Watanzania hususan wajasiriamali, na hivi sasa zaidi ya bilioni 720 zimetolewa na benki hii kuwawezesha wakopaji mbalimbali. Kwa mkoa wa Kagera hapa manispaa ya Bukoba tumekopesha zaidi ya bilioni 9 na bilioni 300. Hongereni sana wana Bukoba, na uzuri mnalipa madeni. Hongereni sana. Jana tulikuwa tunapata ripoti kutoka kwa meneja, NPL ni asilimia 2.3, wakati kwingineko huko tunavutana kweli kweli. Kwa hiyo watani zangu mnafanya vizuri sana. Watu wanasema nyie wote ni wanasheria, lakini ni wanasheria mnaolipa, si ndio? Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuhusu tawi la Bukoba ni kwamba lilianza huduma zake mwaka 2000 na huduma zilikuwa zikitolewa katika ofisi ya shirika la Posta, lakini baadaye tukaweza kuacquire jengo pale kwenye jengo la TRA tukafanya renovation na tumeendelea kutoa huduma mpaka mwaka jana watu wa National Insurance Corporation walipotupa fursa ya kuja kukodi jengo lao, tumelifanyia ukarabati kama ulivyoliona, na sasa leo ni siku muhimu ambapo tunakusanyika hapa kwa ajili ya kulizindua rasmi. Niwashukuru sana wana Kagera, wana Bukoba kwa kuendelea kutusapoti. Tuna wateja zaidi ya 11,000 kutoka hapa mkoani Kagera na hususan hapa Bukoba mjini. Lakini tuna matawi vile vile madogo kule Karagwe, lakini vile vile hili tawi la Bukoba ni tawi la mama la tawi la Chato iliyoko kule mkoani Geita. Sisi kijiografia ni sehemu ya mkoa wa Kagera na iko administered na tawi letu hili la Bukoba. Mheshimiwa mgeni rasmi, nakushukuru sana kwa ujio wako na niwaombe wananchi wa Bukoba watembelee tawi letu na kupata huduma hizi nzuri hususan za kuweka akiba na kupata mikopo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.